E bana, shout out sana kwako kwa kuendelea kuiaminia, lakini vile vile shout out kubwa imfikie mshikaji yote ambaye tayari mpaka sasa hivi amesha subscribe kwenye hiyo button hapo ili kuweza kupata exclusive interview na material mbalimbali ambayo yanatoka hapa Homeland Media. Mimi naitwa Ghost Kiule Chugan Savage, nyuma ya kamera ni mtu mzima Busy on Mission, na every time ukiwa unaniona mimi mbele ya kamera yako, basi fahamu ya kwamba niko na kitu cha kukueleza ama niko na mtu anahitaji kukueleza wewe kuhusiana na jambo lake, si ndio? Tunapatikana kaskazini mwa Tanzania, Arusha ndo sehemu ambapo sisi basement yetu, lakini tuna operate ama tunahudumia ukanda wote wa kaskazini, na leo hii hapa niko na one of the finest artist kutokea KLM pale, umeona bana eh? Yes, nazungumzia sehemu ambayo inapatikana mlima mrefu kuliko yote barani Afrika, nazungumzia Kilimanjaro. Leo niko na Kasase TZ kutokea Kilimanjaro. Nimesema jina lako poa?
Yep, kabisa kabisa, uko size kabisa.
Noma sana, karibu mzee.
Ase, shukran sana. Mi nashukuru sana kuja kufanya interview hapa na Homeland. Ni kitu ambacho na enjoy sana, nimeenjoy hali ya hewa ya Arusha. Bado tunabadilisha mazingira, ni yale yale. Kwao ni burudani kama zote.
Okay, noma sana. Nafikiri direct tungeweza kuanza moja kwa moja mazungumzo yetu. Kwanza mimi na maybe mtazamaji kwake ni mara yake ya kwanza anakuona leo hii, afu anajiuliza huyu jamaa ni nani, anafanya nini? Hebu tupe explanation kidogo kuhusiana naye.
Yeah, kwa majina mi ni msanii ambaye najulikana kwa jina la Kasase TZ au Kasase TZ ambaye nafanya mziki wa Bongo Flava, na katika game hii ya mziki nimeanza muda kidogo. Katika kuanza kwako muda huo ambao nilikuwa nimeanza kufanya mziki bado nilikuwa na rekodi nyimbo nyingi. Kwa hiyo ilipofika mpaka mwaka 2020 nilianza sasa rasmi kuweza kuachia kazi zangu ambazo nilikuwa nimeziandaa. Kwa hiyo mpaka sasa nimeweza kutoa kazi kadhaa ambazo nadhani kazi ya mwisho ni ambayo ni ya sasa inaitwa Sawa, lakini kuna kazi ambazo zilishapita mwanzoni ambayo ilikuwa inaitwa Wakawaka ambayo ilifanya vizuri, lakini pia nikaja nikaachia wimbo mwingine unaitwa Sawa. Nao ulikuja kufanya vizuri, na sasa nimeachia kazi ambayo inaitwa Sawa, ambao kazi zote hizi nimezifanyia kwenye studio pale inapatikana Moshi. Studio ya Weledi Music ambayo imefanya kazi hizo, producer ambaye anaitwa Ton D. Nimefanya naye kazi nyingi pale. Kwa hiyo natumai kwamba watazamaji wengi wataenda kuenjoy mziki mzuri ambao nimeandaa kutoka Kasase TZ.
Ah, okay, fresh. Kikubwa ni unajua kujielezea. Umetoa maelezo fulani marefu lakini yameeleweka vizuri kabisa. Umesema mziki ulianza muda, lakini 2020 ndo official track yako ya kwanza kuwa released kwenye media na digital platforms, ndio?
Kabisa kabisa.
Okay, kwa hicho kipindi ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unajipima level yako ya mziki ukawa unajihisi haujaiva bado, ama kuna watu walikuwa wanakuambia bado hujaiva? Wewe mwenyewe what was kilichokuwa kinaendelea?
Yeah. Unajua kwenye mziki bwana kuna vitu vingi sana. Ili mziki uweze kutoka kuna vitu vingi vya kuviandaa. Kwa mimi binafsi kwanza nilikuwa nafanya uandishi, kwa sababu uandishi unahitaji utulivu sana ili kuweza kuwasilisha jumbe mbalimbali katika jamii na mziki ambao unabadilika. Kwa hiyo unapokaa kutulia nje ya game na kusoma nini wenzetu ambao wanafanya. Kwa hiyo mimi inanipa wakati mzuri zaidi wa kuandaa kazi nzuri na bora zaidi kuliko ambao zilizopo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilinifanya nikae muda mrefu kwa ajili ya kuandaa kazi, na kweli nikafanikiwa kuziandaa na kuzirekodi, na kufikia saa time hiyo nikasema huu ni muda sasa kuweza kuzitoa kwa wananchi waweze kupata burudani zaidi wa kazi ambazo nimeziandaa kwa muda ambao nilikuwa nimeutaja hapo.
That's what's up. Tuanzie kazi yako ya kwanza kabisa, sababu so far una kazi tatu ambazo zimeenda mainstream nani, kwenye media pamoja na digital platforms, ndio? Tuanzie kazi yako ya kwanza, ulivyomaliza tu kuirekodi kwa Mr. Tony pale, unavyoisikiliza ulihisi na makosa yoyote?
Yeah, kwanza ile kazi mimi utaratibu wangu wa kazi napochukua studio huwa hatutoi pale pale kazi. Kwanza tunaweza tukachukua hata demo karibia 3 4. Kwa hiyo naweza nikakaa na hata mwezi mzima naisikiliza. Kwa hiyo kama kuna makosa mbalimbali ambayo yapo basi tunarekebisha, kwa sababu kikubwa tunachotaka ni kutoa mziki ambao ni mzuri. Hatutaki kutoa mziki ambao unabahatisha, tunaenda una makosa makosa, mara unaambiwa mixing haijakaa vizuri au vitu. Kwa hiyo sisi wenyewe bado tunakagua yule mziki, tunawapa washikaji mbalimbali wanatathmini ule mziki, basi ndo tukisha uthibitisha basi tunauruhusu ule mziki unaweza kwenda hewani. Kwa hiyo hatufanyi kazi kwa kuiachia ghafla.
Okay.
Pale kwenye swali langu, uligundua kuna makosa yote kwenye kazi yako ya kwanza baada ya kukabidhiwa na producer anavyokuambia bana, hii kazi yako imeshakamilika?
Yeah, kwenye makosa kwenye ile kazi ya kwanza sikuweza kubadili kosa la aina yoyote. Alifanya kitu kizuri sana.
Ilitoka yani, I mean 100 vile ambavyo ulivyokuwa unataka.
Yeah, alitoa 100% kwa sababu ni mziki fulani ambao ulikuwa unaelezea maudhui ya kimapenzi ambayo mimi nilikuwa nayataka. Kwa hiyo aliinyosha moja kwa moja. Kwa pale hatukuweza kufanya mabadiliko aina yoyote. Mziki baada ya kumalizika niliusikiliza na kuona uko 100%, basi ukaweza kutoka.
Okay, that's fine, fresh. Okay, kitu kingine ambacho nilikuwa nataka kufahamu kuhusiana na wewe, mazingira ya msanii ambaye anafanya mziki wake pale Moshi, tofauti Moshi au Kilimanjaro, tofauti na msanii ambaye yuko Dar es Salaam, yuko Arusha, yuko Tanga, yuko Mbeya, tofauti yao inakuwa ni nini labda?
Mi nadhani hakuna utofauti kwa sababu wote ni wasanii na wanatunga nyimbo, njia za utungaji ni zile zile. Kwa hiyo labda unaweza kusema utofauti sidhani, kwa sababu ukizungumzia utofauti uko katika nyanja nyingi. Labda utofauti utokane na kazi yako kwenda mbali zaidi. Sasa hiyo inatokana sasa na kuwa na management. Ni mtu anaweza kupush kazi yake kufika sehemu fulani na mipango ambayo atakuwa ameiweka. Nadhani hicho ndio kikubwa ambacho tunachotofautiana, kwa sababu sisi wasanii ambao ni upcoming tunasema kwamba ili mziki uweze kwenda ni lazima kwanza uoneshe jitihada mwenyewe kwamba mziki wangu nimepanga plani hii na wataka ni usukume mpaka sehemu fulani. Kwa hiyo unapojiwekea malengo kama yale na kuyafikia, tunaamini hiyo ni mafanikio ambayo unakuwa umeyafikia, kwa sababu usipofanya hivyo ina maana hauwezi kufika popote. Hata wasanii wakubwa hawezi kuachia tu kazi bila kuwa na plan, lazima wana plan. Ndio maana nakwambia wana management ambao zinawasaidia katika kuwa direct na kupeleka kazi, kusambaza kila kitu. Ndio maana mziki unaweza kuwafikia Watanzania kwa urahisi zaidi.
Okay. Okay, fine. Nilikuwa nafikiria labda kunaweza kukaa kuna utofauti labda kwenye production za pale Moshi, kuanzia audio labda video, mnahisi na nyie mnahitaji ma director kubwa. Kwanza director anayefanya video zako ni anatokea Moshi?
Director wangu atokee Moshi. Ni mtu ambaye nafahamiana naye kitambo, ni tunaishi naye Dar es Salaam.
Anatokea wapi? Moshi kuna madirector
Yeah, Moshi wapo madirector wanafanya vizuri.
wanaofanya vizuri kabisa. Kama nani ambao wewe unamkubali, yani ile honest?
Yeah, kwa Moshi pale director ambaye anafanya vizuri namuona anaitwa Director Fujo.
Okay.
Yeah, ndio director ambaye pale Moshi anafanya vizuri. Lakini kwa sababu jamaa mimi nilikuwa nafahamiana naye na hii ni home blood yule, kwa hiyo anasikiliza nyimbo zangu zote nazozirekodi anazo. Kwa hiyo anazisikiliza, kwa akaniambia basi bro, naomba nije nifanye hizo kazi zako ambazo umezirekodi, naomba nikufanyie vizuri.
Hapa tunamzungumzia director ambaye amefanya kazi yako sasa.
Yeah, pia hapo ambaye director ambaye anaitwa Director Kidi.
Anaitwa nani? Director Kidi.
Yep. Kwa hiyo ndio kazi zangu nyingi ambazo amezifanya, japo kuna najaribu kuchange madirector wengine pia, nimewakabidhi kazi zingine ambazo wataendelea kuzifanya.
Okay, na kama unaona anapiga kazi kali, sio dhambi pia kuendelea kumpa deal.
Yeah, sio dhambi, lakini pia unahitaji kupata changamoto pia. Kuangalia na wengine wanafanya nini pia. Kwa unapokuwa na raza tofauti tofauti za video, kwa hiyo hiyo inaleta mchangamfu sana katika game ya video.
Okay. Labda kwa sisi ambao tuko Arusha ama kwa mtu ambaye yuko nje ya Kilimanjaro, unaweza kumwambia vipi nani ni msanii mkali sasa hivi pale mjini Kilimanjaro? Ama yuko kwenye peak, yuko kwenye top na trending?
Kwa Kilimanjaro sipendi kujizungumzia sana kwa sababu kwa sasa hivi niko juu kweli. Tuzungumze tu ukweli.
Wewe ndo uko juu sasa hivi.
Yeah, kwa sasa hivi ni
Kitu gani kinakuaminisha hivyo kwamba wewe uko juu sasa hivi?
kwanza naweza nikazungumzia katika namna ya kusambaza kazi zangu. Kazi zangu zimeweza kuvuka mipaka ya Kilimanjaro. Haichezwi tu Kilimanjaro pale, inachezwa sana nyimbo Kilimanjaro, lakini na mikoa mingi sana Tanzania nyimbo yangu imekuwa ikisambaa na zikichezwa kule. Na licha tu ya kusambaa kwenye radio station mbalimbali za Tanzania, lakini hata television nyimbo zangu ipo zinachezwa. Kwa hiyo hiyo inanipa nguvu mimi kunionyesha kwamba
Hakuna msanii mwingine anapata airtime kwenye media kubwa hapa Tanzania kutokea Moshi zaidi yako.
Yeah, kwa Moshi sijaona bado, kwa sababu kiukweli lazima tuzungumze, kwa sababu inaonekana, kwa sababu sio mimi tunajizungumzia. Wengi wamekuwa wakiniambia bwana, unajitahidi sana, tunaona kazi zinavuka, tunatamani wasanii wengine pia waweze kufuata nyayo zako hizi ambazo unazitumia. Na mara nyingi mimi nimekutana na watu studio, nakuwa sio mchoyo, kwa sababu ninapokuwa na connection ya sehemu fulani na mwenzangu najua hajapata, basi naweza kumsaidia kumpa connection na aweze kufika sehemu kubwa zaidi, kwa sababu unapokaa tu mwenyewe labda unafanya vizuri, unaonekana unakuja vizuri, basi ni vizuri kuwapa na wengine chance ili muwe wengi zaidi, muweze kufanya game ya Kilimanjaro pia iweze kuchangamka zaidi.
That's what's up. Bana, hii hapa ni Homeland Media, mimi naitwa Ghost Kiule Chugan Savage, tuko na Kasase TZ leo hii hapa tunajifunza mengi zaidi kutoka kwenye mziki wake. So far ametuambia yeye ndo msanii ambaye kutokea Kilimanjaro kazi zake zinaenda viral, zinachezwa kwenye media kubwa Tanzania, zinachezwa hapa town ya Arusha, lakini vile vile ni msanii ambaye pia hata ukikaa kama hivi sasa hivi unamtizama kupitia kifaa chako chochote kile, yani haumkosi kwenye moment zake. Unahisi wasanii wengine walioko town wanashindwa kufanya vitu ambavyo unavifanya kwenye game yako?
Yeah, tunaweza tukatofautiana. Unajua tumeumbiwa binadamu tofauti. Na katika mipango, mimi naamini katika mipango zaidi, kwa sababu mziki ninapouandaa kuanzia mwanzo naangalia production, kwa sababu napoenda kurekodi kwanza producer lazima nimpe mipango yangu kwamba hii kazi inaenda mbali na kazi hizi zinaenda kukaguliwa katika media tofauti tofauti. Kwa hiyo ninapofanya pale kazi naye producers akili yake kubwa anakuwa anajua kabisa hii kazi inaenda sehemu kubwa viral. Kwa hiyo natakiwa nifanye kazi ambayo ni bora zaidi. Hicho ni cha kwanza. Lakini pili, ninapokuja kupanga mipango ya kumaliza kurekodi, lakini bado nakuwa naangalia katika namna ya kupromote kazi. Na njia ni nyingi za kupromote, kwa sababu kuna radio station. Mimi ninachotumia radio station kwanza, sasa nikaachia audio kwanza, nikapush kwenye radio station, and then nikaja kwenye TV ambapo tayari nitakuwa nimeachia video. Kwa hiyo inanisaidia kupeleka katika TV mbalimbali ambazo ni kubwa Tanzania ziweze kucheza kazi yangu. Lakini siishii hapo tu, bado naenda kufanya interview mbalimbali ambazo zinaweza kuelezea kazi zangu na watu kuweza kutufuatilia. Lakini bado haitoshi, naenda kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, Twitter, YouTube, najaribu kujibrand kule kwa kusambaza mziki na kuweza kuweka content nyingi katika YouTube channel yangu na mitandao mbalimbali. Kwa hiyo hiyo inanisaidia mimi katika kupata wakati mzuri zaidi wa kuweza kusikika na kuweza kusambaa karibia sehemu kubwa ya Tanzania, kwa sababu mziki ili uweze kufika sehemu kubwa, basi tunaamini lazima usambaze. Huwezi kukaa umefanya mziki ukaa nao nyumbani unausikiliza mwenyewe, au ukausikiliza tu Arusha, ukasikiliza Kilimanjaro tu, na wakati sehemu zingine bado wananchi wanahitaji kukusikiliza. Na watu kuna wengine wanatumia simu, wanaingia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kazi yako inapokuwepo kule, watu wanakupata, unapata fan base kule. Ukienda kwenye TV kuna wengine sio wapenzi wa simu zaidi, wanapenda TV. Kwa hiyo wanapoangalia kule wanapata vitu vingine, wanakufuatilia, unapata mashabiki. Ukienda kwenye radio kuna watu ni wasikilizaji wazuri zaidi. Kwa hiyo kule napo unakamata. Kwa hiyo mwisho wa siku ukija kujumlisha, unakuja kupata, unatengeneza fan base kubwa sana ambayo inakusaidia wewe kukuza katika kimziki.
Noma sana jamaa, unaweza sema labda ni mwalimu kuhusiana na masuala ya digital content na nini vitu kama hivyo. Nimependa jinsi ambavyo ameelezea anavyofanyia promotion kazi zake. Kwenye upande wa promotion nimeelewa. Kitu nachojiulizaga kwenye kichwa changu, kwa mfano niko hapa Arusha, nahusika sana na industries ya music, lakini sijaona office kubwa kama za Boomplay, usemi labda wasanii wanaenda kusubmit kazi zao pale, ama wasanii tarehe 60 wanaenda kuchukua vibunda vyao pale na nini vitu kama hivyo. Kwa upande wako wewe, unaweza vipi kudistribute kazi zako ku make sure kwamba audio inamfikia kila mtu? Sababu wasanii wengi sasa hivi naona wanaitumia YouTube pia wanaweka audio, lakini kuna wale ambao wanataka quality audio. Wewe audio zako unasambaza vipi? Kwanza tukianzia kwa kuwafikia mashabiki zako, I mean, achana na media na nini ile.
Kwenye
Sasa shabiki amesha kusikiliza kwenye radio station, anataka kuidownload ngoma.
Yeah, mimi kazi zangu nyingi nimesambaza katika digital platform mbalimbali. Mfano ukienda Instagram kule kuna kazi zangu ambazo zipo. Kwa hiyo mtu akienda pale anazipata. Ukienda Audiomack, ukienda Deezer, Boomplay na mitandao mingine ya kijamii.
Umeweza vipi wewe kuafford hizo sehemu zote wawe wana Kusambazia kazi zako ama kazi zako zipatikane hayo maeneo yote, umeweza vipi kufanya hivyo?
Yeah, kitu cha kwanza nilizungumza tangu mwanzo, niliweka mipango kwa sababu huwezi kufanya kitu kwa pamoja, kwa sababu kutakuwa mziki una mambo mengi sana. Kwa hiyo nilijaribu kuweka plan na kuweza kujua namna gani nitamove. Na mimi naenda kwa stage, siendi kwa mitandao yote niliifikia, sio kwa wakati mmoja. Niliweza kuanza na mitandao kadhaa, labda nikaanza na Boomplay, nikaenda YouTube, nikaenda mtandao Deezer, nikaenda mitandao mingi. Kwa hiyo ilipokuja Sina management.
Na una management ya?
Kwa hiyo hiyo ilinisaidia mimi kuweza kuwa na network kubwa ambayo hata mziki, ndio maana niliweza kuachia nyimbo nikawa na interview kubwa ya kutoa nyimbo, kwa sababu nilikuwa natengeneza mazingira ya nyimbo iweze kufika katika digital nyingi zaidi. Ndio maana ukija kuangalia mpaka nyimbo yangu ya mwisho bado kila siku najaribu kuongeza network ya mziki wangu uweze kufika sehemu kubwa zaidi. Ndio maana unaweza ukaona hata nyimbo ambayo niliweza kuachia ya mwisho imeweza kwenda kwa haraka zaidi kuliko zingine ambazo zilikuwa zimetangulia. Naamini hata kazi zingine ambazo zitakazokuja zitaenda kwa ukubwa zaidi.
Embu hapo tuweke sawa, kazi yako ya mwisho ambayo umeitoa hivi karibuni unasema imeenda sana, unamaanisha nini ilivyoenda sana? Namba yake imekuridhisha?
Yeah, imenilizisha kwa sababu yeah, malengo bado, kwa sababu malengo yangu bado ni makubwa zaidi, kwa sababu kwa mwitikio ambao umetokea, kwa sababu nyimbo kama unaweza ukaposti, kwa sababu wakati na posti nyimbo mimi na posti ndani ya dakika 40, zimefika dakika 40 tayari nilikuwa na viewers wameshafika karibu 100.
Imevuka malengo?
Kwa hiyo watu walikuwa wame switch on na sio maroboti.
Sio maroboti.
Kwa hiyo hakuna cha kufanya maroboti, kwa sababu ukifanya maroboti unakuwa unajidanganya mwenyewe. Mwisho wa siku hauwezi kutengeneza ile fan base. Kwa hiyo ndio maana nikazungumzia mwanzoni jinsi nilivyokuwa nafanya maandalizi. Ndio maana hiyo ikawa ni rahisi kuweza kuweka attention kwa watu kuweza kunifuatilia. Ndio maana nyimbo iliweza kufikisha nadhani mpaka sasa hivi na kama 6 days tayari ilikuwa na viewers mpaka sasa hivi wamefika nadhani 32K.
Yeah, zaidi ya 32,000. Noma sana. YouTube unafanya vizuri sana. Hebu tupe siri na sisi ambao labda tunapandisha video pale, lakini baada ya miezi 6 viewers ni 162, 10. Wewe unaweza vipi kugonga? Sababu nimeangalia YouTube channel yako ni almost K, 15K, 20K, 30K. Unasambaza vipi? Unapata vipi hao viewers?
Yeah, mimi nadhani kwanza tunakaa karibu na wananchi. Wananchi wengi tunawasambazia kazi na tunajaribu kila siku, hakuna kupoa. Tunawapa up to date kila siku ya kazi, labda video leo naandaa, tunawapa update kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Jamani, video itatoka siku fulani, kwa hiyo watu wana pay attention. Tunatoa zile clip mbalimbali ambazo za video ambazo imefanyika pale au nyimbo kionjo. Kwa hiyo mara nyingi watu wanakuwa wanatamani, wanatuambia bwana, hebu kwa nini usiachie nzima hiyo, mbona tumeipenda hiyo. Kwa hiyo watu wanakuwa wanatamani sana. Ukienda ma TikTok huko ilikuwa inasambaa. Kwa hiyo unapopata nafasi kama ile, ukija kuachia tu nyimbo tarehe fulani umetoa date ya nyimbo yako kutoka, kwa hiyo ile ilikuwa inasaidia zaidi watu kusubiri ile tarehe kuona hiyo kazi itakuwaje. Kwa hiyo mara nyingi watu wana stream sana kwa wingi zaidi kuliko ile kukaa kimya, unatoa baada ya wiki moja au wiki mbili unasema bwana, kuna kazi yangu tatoa. Lakini watu wanaingia kwenye mitandao kwa muda tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa muda huo huwezi kuwa afford watu wengi, utawa afford watu wachache. Kwa hiyo kunahitaji time frame ya kuweza kupiga promo ya ile kazi yako inapokuja. Kwa hiyo unapokuja kuachia kazi inaweza kwenda. Na katika kuachia hizo content lazima uachie content ndogo ndogo ambazo kila mtu anakuwa anazifuatilia. Kwa hiyo inampa wakati mzuri wa kutamani hiyo kazi na itakuwaje, anakuwa kila sana tafakari. Kwa hiyo unapofanya kitu cha namna hiyo kinasaidia katika kazi kwenda viral sana.
Okay, that's what's up. Noma sana. Kuhusiana na mipango yako kama msanii, game ya Bongo Flava ndio hii hapo, umeingia kwa miguu miwili na umepokelewa na mashabiki wa muziki huo. Mipango yako ni ipi? Na ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye kazi? Producer gani ambaye pia unatamani kufanya naye kazi? Na ni nani alikufanya ukawa inspired like yo, nataka kufanya music?
Yeah, pia kwa mimi binafsi wasanii wote wanaofanya vizuri Tanzania, ambao kwa mziki ambao nauimba natamani nao kufanya nao kazi, kwa sababu ni watu ambao bado wanafanya kwenye game vizuri. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kufanya nao kazi ni kitu ambacho kinakuwa bless kubwa ambayo kwako kuweza kuifikia. Lakini ukizungumzia mtu ambao ameni inspire zaidi katika kufanya mziki, wako wengi, ila kuna Kuna mtu anaitwa jamaa Kasim. Kasim mimi namkubali sana kwa sababu Yeah, Kasim Mganga ni mtu ambaye
Kasim Mganga. Noma sana. Wewe ni msanii wa kwanza tangu nimeanza kufanya career yangu hii ya utangazaji umeniambia umekuwa inspired na Kasim.
Yep, ni mtu ambaye na nyimbo zake nyingi nimezifuatilia, uimbaji wake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ameni inspire sana kwa muda mrefu na nadhani kuna maongezi ambayo tunajaribu kuyafanya fanya nao. Nadhani tupo paka kwenye management yake. Nadhani sasa hivi sio muda mwafaka sana wa kuyazungumza. Nadhani muda ukifika, mi naamini kitaenda kufanyika kitu kizuri zaidi.
Okay, fresh kabisa. E bana, unaendelea kuitizama Homeland Media, Homeland Extra. Mimi naitwa Ghost Kiula Chugan Savage, niko na mshikaji kutokea KLM anaitwa Kasese TZ, niko naye hapa, yuko na bonge moja ya video. Ngoma mpya imetoka, ngoma inaitwaje?
Ya ngoma yangu mpya inaitwa Sawa, ambayo nimeifanya na Sam Rhino ambaye tunafanya naye kazi.
Sawa.
Ni kijana ambaye ana talent nzuri.
Upcoming pia.
Yep, ni upcoming. Kwa hiyo mara yeah, upcoming Sam Rhino, wakati mimi naanza kufanya kazi aliweza kuni inspire katika ufanyaji wa kazi na alikuwa na kijana ambaye ana hamu sana kuweza kutoka.
Kwa nini umemchukua upcoming?
Nikamwambia basi tunaweza tukafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu sisi wote tunahitaji kutoka. Kwa hiyo tunatokaje? Lazima tufanye kazi nzuri kwanza. Kazi nzuri ndio itakayotutoka. Haimaanishi kwamba labda paka tufanye kazi na msanii mkubwa ndio tuweze kutoka, kwa sababu kitakachoenda kuwa judged pale ni kazi nzuri. Mmeifanyaje kazi kwa uzuri, and then ndio vitu vingine vinakuja kuingia pale. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimefanya naye project ziko nyingi tumefanya naye, ambaye tutakuwa naye pamoja. Nadhani soon tu atakuja kuanza kumuona naye kwenye interview tukizunguka naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumefanya naye na kazi ambazo nyingi nimezifanyia pale Weledi, na baadhi ya kazi nyingine nimefanyia production ya studio zingine nje ya Weledi.
Okay.
Yeah.
Basi vizuri, tunafurahi kufahamu kuhusiana na hiyo. Pointi ya msingi ni kwamba ngoma mpya imetoka, iko YouTube video pale, ngoma inaitwa Sawa, unaenda unaitizama, na kama haitoshi pia kuna content nyingine tu nyingi pale kwenye YouTube channel yako. YouTube channel yako inaitwaje?
Yeah, Kasase TZ. Ukienda pale ukiandika tu Kasase TZ, Kasase ya CASS ASE TZ, basi unaweza ukakutana na content nyingi pale na kazi mbalimbali ambazo nimezifanya, interviews na vitu mbalimbali ambavyo viko pale na update mbalimbali ambazo tunakuwa tunazitoa, basi unaweza ukaenda pale ukakutana na vitu vingi ambavyo tunaviposti.
Okay, na social media pia.
Yeah, kwenye social media ukienda Facebook ni Kasase TZ, ukienda Audiomack, Boomplay, Deezer na mitandao mingine yote ya kijamii natumia Kasase TZ, lakini kwenye Instagram tu ndio natumia Kasase TZ underscore, lakini kwingine kote ni Kasase TZ.
Okay, bana, noma sana. Hongera, kazi ni kali.
Shukrani sana, mimi nawashukuru sana Homelands kwa kuendelea kutupa support, kwa sababu tunapofanya interview ni moja ya kitu ambacho kinasaidia kutupromote sisi, kutufikisha sehemu fulani, kwa sababu kuna watu ambao ni wapenzi wa interviews, kusikiliza mahojiano.
Mimi yenyewe ni shabiki mkubwa.
Yeah, kwa hiyo mara nyingi unapokuwa tunafanya vitu kama hivi, mashabiki wengi wanaweza wakatufuatilia na kuweza kufuatilia pia kazi zetu. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kupromote kazi zetu.
Noma sana. E bana, huyu jamaa anaweza kuongea kweli kweli, na nikimwachia mic naona kama anaweza asimalize, lakini kikubwa kabisa endelea kusupport good music kutokea kaskazini. Mshikaji anatokea Kilimanjaro pale, yuko na ngoma zake zina video kali. Mimi siongeagi, sisifiagi vitu ambavyo sio fresh, waga sifanyagi hivyo. Nikikwambia kitu ni kikali, amini ya kwamba video zake ni kali sana, ziko pale YouTube, lakini pia audio zake zinapatikana sehemu yoyote ile. Ukimsearch tu Kasase TZ, ngoma zake utakutana nazo huko. Mimi naitwa Ghost Kiula, one more time, nyuma ya kamera alikuwa Busy on Mission. Shout out sana kwa mgeni wangu kwa siku hii ya leo Kasase TZ. Mpaka sasa naweza kukwambia kwamba sina la ziada. Endelea kuitizama Homeland Media, lakini vile vile endelea kutizama ngoma za Kasase TZ. Endelea kumsupport mshikaji afike kule juu to the fullest kabisa. Hey, sina la ziada. Naitwa Ghost Kiula. We out.
Yep, it's your boy Kasase TZ. Yep, na nimeachia nyimbo yangu ya Sawa, kwa hiyo watu waendelee kula burudani zaidi. Nyimbo ambayo yenye content nzuri na uelezea maudhui ya kimapenzi ambayo Mtu aliachwa na mpenzi wake. Mwisho wa siku mtu unapoachwa basi inabidi ukubaliane na hali iliyopo ili maisha mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo nyimbo yenyewe ya Sawa ambayo inaanza katika namna ile: mbona umeondoka, umeniacha peke yangu, nabaki nalia, oh, nahisi uchizi kuweuka, ya Rabbi moyo wangu nilikupatia, oh, ah, haikuwa dhamira yangu mimi kuishi hivi peke yangu mimi, umeniacha nalia, moyoni naumia, yeah. Haikuwa dhamira yangu mimi kuishi hivi peke yangu mimi, umeniacha nalia, moyoni naumia, hey, kamoyo kanavuja damu, umeniumiza pakubwa, ingawa litapita nalo litachukua muda, moyo unavuja damu, umeniumiza pakubwa, ingawa litapita nalo litachukua muda, chakula hakipiti kinywani, nashindwa kulala, kila nalofanya bure bure, umenitawala, wendo wa kunifariji, unanijua dhahiri, na kwenye baridi ulinikumbata, iweje leo hii yale maneno mazuri, kumbe ulinipamba kwa nakshi uturi, jongo umenitupa na mti wake. Ona yale maneno mazuri, kumbe ulinipamba kwa nakshi uturi, jongo umenitupa na mti wake. Ona. Oi, it's your boy Kasase TZ online, unanipata katika digital all, YouTube, Instagram ukienda ni Kasase_TZ, ukienda Boomplay unanipata kwa Kasase TZ na mitandao mingine yote ya kijamii. Nawashukuru sana Homeland kwa kuendelea kusupport vipaji vya kaskazini. Mungu awa bless, aendelee kufanya kazi nzuri Homeland. Pamoja sana Ghost, umefanya kazi nzuri sana, tuendelee kusupport mziki wa kaskazini.
Kasase Sabrina.
Mbona umeondoka, umeniacha peke yangu, nabaki nalia, oh, nahisi uchizi kuweuka, ya Rabbi moyo wangu nilikupatia, oh, ah, haikuwa dhamira yangu mimi kuishi hivi peke yangu mimi, umeniacha nalia, moyoni naumia, yeah. Haikuwa dhamira yangu mimi kuishi hivi peke yangu mimi, umeniacha nalia, moyoni naumia, oh.
Kamoyo kanavuja damu, umeniumiza pakubwa, ingawa litapita nalo litachukua kamuda. Moyo unavuja damu, umeniumiza pakubwa, ingawa litapita nalo litachukua muda. Chakula hakipiti kinywani, nashindwa kulala, kila nalofanya bure bure, umenitawala. Wendo wa kunifariji, unanijua dhahiri, kwenye baridi